Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza ushuhuda huu ambao ulifanyika katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wake ni wa 13 kuanzia mstari wa 6. Kuna ushuhuda ambao tunatolewa mahali hapa, ushuhuda wa maana sana wa kujua jinsi vile vita vyetu vilivyo. Maana Wakristo mara mingi hatujuagi vita zetu zinakaa namna gani. Na ushuhuda huu, jambo la kwanza tunakuta watu kadhaa, maana tunakuta grupu aina tatu za watu. Maana maandiko inasema ya kwamba Paulo ambao ndiye alikuwa anaitwa Saul hapo mbeleni na mtumishi wa Mungu Barnaba walikuwa wanapeleka habari njema. Na maandiko inasema ya kwamba walipopita mahali inaitwa mpaka wa Pafo wakaona mtu mmoja. Huu ni ushuhuda, unielewe vizuri. Na huyu mtu mmoja mchawi na ni nabii wa uongo. Hii ndiyo mambo ambao ni lazima kanisa lielewe sana. Na hayo ndio sasa yale mambo ambao hatukuwa tunayaweka maanani, ndio sasa saa hii yamerudishwa kanisani na madhabahu ya ufalme wa giza. Mtu huyu akiwa ni nabii wa uongo, alikuwa ni Myahudi ambao alikuwa anaitwa Bar Yesu. Jina lake hata linakaribiana na Yesu, maana ufalme wa giza wanatafutaga ile kitu ambao kinafanana na ufalme wa nuru. Wanafanyaga kitu inaitwa counterfeit. Na maandiko inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa pamoja na liwali, hakuwa peke yake. Ni nabii wa uongo na ako na mtu mkubwa sana katika nchi. Maana watu wale ambao ni viongozi wetu wanasiasa, wao wanaweza tembea na manabii wa uongo na wasijue. Maana wao ni viongozi wa serikali, sio viongozi wa kiroho. Na kazi yangu mimi na wewe ni sisi tunafaa kusimama katika pengo. Wale watu ambao hawaoni chochote kile katika ulimwengu wa roho, tuwasaidie kuona. Maana bali Yesu anatembea na liwali. Na huyu liwali anataka Mungu. Jina yake ilikuwa inaitwa Sergio Paulo. Na alikuwa ni mtu ambao mwenye akili mzuri sana. Ni wale watu tunawaitaga smart people. Mtu ambao mkichora kitu na yeye kinafanikiwa. Mtu ambao anajua kupambanua nyakati. Lakini sasa shida upande wa ulimwengu wa kiroho alikuwa chini, hakuwa na chochote. Maandiko inasema hivi, huyu liwali akawaita Barnaba na Sauli. Na aliwaita ndio Barnaba na Sauli wampatie neno la uzima. Alikuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Kwa hivyo alipoitwa mahali pale akaambiwa ya kwamba basi aje ndio aweze kusikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yake. Lakini kitu ile ambao ninataka tuangalie vizuri sana, na huu ndio uchawi ambao uko kanisani. Sikiliza mstari wa 8, Matendo ya Mitume mlango wa 13 kuanzia mstari, hata nitaanza mstari wa 7. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri yake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Kazi ya hawa watu ambao wanaitwa wachawi ndio hiyo, watu waiache imani. Kanisa, ile vita ambao tuko nayo kubwa sana, mimi kama mchungaji, wewe kama mwinjilisti, wewe kama aposto, wewe kama ile cheo mwalimu na wengine wote wanaofundisha mambo ya imani ya Kristo. Kazi kubwa sana ambao uko nayo ni kuomba maombi ya kulinda watu wako kulingana na imani yao kuchochewa na kunyang'anywa imani. Kazi ya mchawi akiwa kanisani tunaona ni hiyo, kuiba imani. Unahubiria watu habari njema, injili yenye upako, injili yenye mafuta, lakini hawana imani. Ni ile mbegu ambayo ilianguka kando kando ya barabara. Ndege wanakuja kama wameichukua, wanaenda nayo. Liwali anataka Mungu, lakini mchawi anamzuilia. Liwali anataka mafuta, lakini mchawi anamzuilia, anashindana na hao.
Watu wale ambao hawajaokoka wako hatarini kubwa sana, maana kuna roho inawavuruta kule waliko na kuna Roho Mtakatifu wa Mungu ambao anawaita. Maana Roho wa Mungu hajilazimishagi kukaa ndani ya mtu. Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu huwa anamshauri na anamsaidia. Na maandiko inanisaidia kunifundisha ya kwamba lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, ndio uweze kupambanua haya maneno, ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Sio kujawa na pesa, hapana. Sio kujawa na mamlaka ya kiulimwengu, hapana. Sio matitles, zile mataito tuko nazo, hapana. Kujawa na Roho Mtakatifu. Nimeona watu waking'ang'ana sana na hali yao ambao ni ngumu. Unakuta kanisani kuna mashindano kama haya ambao yaliyokuwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Kuna mtu anataka Mungu upande ile, lakini nao wachawi wale ambao wako kanisani wanazuilia huyo mtu kumuona Mungu. Lakini Paulo wakati anapomuaddress huyu mchawi, anamuita, anampatia majina, mchawi ni nani? Anamwambia namna hii, nataka usikilize vizuri sana. Verse 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Hawa ni lazima tuwakazie macho. Hawa wachawi usipokaza macho baba, kanisa itafilisika, boma itafilisika, magonjwa zitajaa kanisani, laana itajaa kanisani, kisirani itajaa kanisani. Lakini tunamuona mtumishi wa Mungu katika verse 10, akijaribu kusema huyu mchawi ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Verse 10 akasema, ewe mwenye kujaa hila. Mchawi awe kanisani awe nje ya kanisa, amejaa hila, hakutakii mema, na atakuja akae nyuma ya kiti chako, anakupatia usingizi ingine ambao haujawahi ona, anakupatia mawazo mengi sana ya nyumbani. Ukikuja kanisani ndio unakuwa na stress, ukienda mikutano ndio unakuwa na stress, lakini saa zile unaangalia TV kwako, ukiangalia habari ya vifo hauna stress. Ukiangalia vile uchumi imepanda, hiyo hata haikusumbui. Lakini maandiko inasema ya kwamba ni vizuri tuweze kusaidiana katika Bwana. Pia maandiko ikaendelea kusema ya kwamba adui mkubwa sana ni huyu. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, wache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka, njia za Kristo zilizonyooka. Maandiko inasema ya kwamba mchawi ana majina matatu: mwenye kujaa hila, mwana wa Ibilisi, ni adui wa haki, naye anawapoteza wenye haki. Ni vyema kusimama kama mtumishi wa Mungu Paulo, maana mtumishi wa Mungu Paulo amejawa na haki, amejawa na Roho Mtakatifu, amejawa na nguvu za Bwana, na moyo wake hautaki ufifie, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jambo lingine ambao ningependa pia tuweze kusikia wewe mtazamaji wangu ni kwamba kuna mambo aina tatu ya kujua ya kwamba kuna shida kubwa sana katika nyumba ya Mungu. Ya kwanza ni hii ambayo iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Jambo la pili ni yale ambayo yameandikwa katika kitabu cha 1 Samuel chapter 15 verses 23. Maandiko inasema namna gani? Kuasi, roho ya kuasi. Roho ya kuasi ni ile tunaita kwa Kiingereza the spirit of rebellion. Hii ni roho ambao mara mingi ikiingia kanisani unakuta watu hawana roho ya kutii. Kwa watoto unakuta ya kwamba pia watu hawana roho ya kutii. Katika jamii pia unakuta ya kwamba kwa familia roho ya kutii imepotea. Na roho ya kutii ikipotea kanisani, roho wa Mungu hawezi kaa ndani ya hawa watu. Roho wa kutii akipotea shuleni, mwalimu atakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu Mungu hatapatikana mahali pale. Roho wa kutii, roho wa kuasi, roho ambao ni wa ukaidi. Kuna roho ambazo ni zingine ni za hatari sana wakati zinapovamia maeneo, kutotii, kuasi. Hizi ni roho ambazo zinarudisha mahali nyuma sana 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 sana.
Na ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na kanisa lake. Ukisoma kitabu cha First Samuel chapter 15 verses 23, maandiko inasema hivi: kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyango. Kuasi ni roho ambayo inatesa sana sana viongozi wa makanisa. Utakuta ya kwamba kiongozi wa kanisa anamchallenge kiongozi mwenzake akisema ya kwamba huyu kiongozi hana Roho Mtakatifu, ama huyu kiongozi hana Mungu, ama huyu kiongozi hajielewi. Na hiyo roho inaleta uasi kanisani. Na wakati viongozi wameanza kuwa waasi, mawasiliano huwa yanapotea. Mawasiliano ya kiroho, mawasiliano ya kimwili, mikutano haitaendelea, kazi ya Mungu inarudi nyuma, maana roho hii ya kuasi ni roho ambao inatesa watu wengi. Na pia roho hii ya kuasi inaleta kitu inaitwa resistance. Resistance ni kwamba mkitaka kusonga mbele, kuna kitu inawazuilia, kuna kitu inawanyima nyinyi msonge mbele. Roho ya kuasi pia inalete mambo ya masengenyo mengi sana kanisani na mashtaka ambao sio ya haki. Unakuta ya kwamba huyu anamstaki huyu, mwingine anamstaki huyu, na hii roho, maandiko imesema ya kwamba kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Mungu akimwambia, akiongea na Sauli wakati alipomuasi, alimwambia ya kwamba hii roho ninaifananisha na ile roho ya Bar-Yesu. Ni roho mbaya sana inayozuilia watu wa Mungu waweze kumwona Mungu. Jambo la tatu, kuna roho ya ukaidi. Hiyo hiyo the same verse inasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyango. Ukaidi ni ile kujisikia bora kuliko wengine. Ukaidi ni ile kujivuna. Unaona ya kwamba wewe ni wewe senior kuliko wengine. Ukaidi ni ule roho ambao unazuilia kupatia wengine nafasi. Unaona ya kwamba you are the best out of all, wengine wote hawana chochote. Lakini maandiko imesema ya kwamba na ukaidi ni kama ukafiri na vinyango. Yaani ukaidi unafananishwa na mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Katika habari hii yote ambayo tumesoma leo, ninataka nikueleze jambo moja tu, ya kwamba ndani ya hii mambo yote kitu kile ambao unachokihitaji ni Mungu tu, na unahitaji Roho Mtakatifu akusaidia. Maana ninaona Bar-Yesu mahali hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 alipata shida sana, kwa sababu alienda mahali ambao hakufanikiwa kutimiza malengo zake. Malengo zake zilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba mtu huyu hajapokea imani. Na ukisoma ule mstari wake wa 11, maandiko inasema hivi: basi angalia mkono wa Bwana yu juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mungu wetu ainuliwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu anaotengeneza maagano yake. Anasema ya kwamba huyu Bar-Yesu atakuja kuwa kipofu, na atakuwa kipofu na hataona jua tena. Kwa sababu gani? Yeye kazi yake anataka kuliharibu kanisa la Kristo, lakini naye Mungu amesema ya kwamba halitaharibika. Na maandiko inasema namna hii: basi angalia mkono wa Bwana huu juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabu mafundisho ya Bwana. Kanisa la Kristo linahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa la Kristo linahitaji nguvu za Mungu. Kanisa la Kristo linahitaji discernment spirit. Hii ni roho ya kuweza kuelewa ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Macho ya watakatifu yawe yanaona vizuri, kwa sababu Paulo alipomtazama huyu Bar-Yesu aliona ya kwamba ndani yake kuna kitu ambao sio kizuri. Maandiko inasema ya kwamba akamkemea, na sio kumkemea tu, ile roho ikagongwa na nguvu za Mungu, na pia mwili wa huyu mchawi ukafanywa kuwa kipofu, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Tunaishi na hawa watu katika maeneo zetu, Tutafanya nini ndio tuweze kufaulu vita hii? Watumishi wa Mungu mjawe na Roho Mtakatifu, wazee wa kanisa mjawe na Roho Mtakatifu, washirika mjawe na Roho Mtakatifu, ndio muweze kuzipinga ila zote za mwovu shetani. Bila Roho Mtakatifu wa Mungu hautaweza kupigana na hizi nguvu na haya madhabahu mabaya. Hao watu tuko na wao, maana unakuta ya kwamba huu Bar Yesu anatembea na watu maarufu. Huu Bar Yesu ako mkusanyiko wa watakatifu, maana Paulo na Barnaba wako mahali pale, lakini bado ile roho iko ndani ya Bar Yesu. Ni mpaka sisi wale ambao tuko ndani ya Kristo tusimame thabiti, tumwambie Bwana atupiganie vita zetu zote, na tuombe kila siku tujawe na Roho Mtakatifu wa Mungu ndio tuweze kuishinda hali ambao ni mbaya sana inayotawala ulimwengu huu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Unapopigana na hayo mambo matatu ambao wachawi wanapigana nayo kanisani, wanatafuta imani yako, imani yako ilegee. Wanakuletea roho ya kuasi, ndio the more unaendelea kuasi, the more Mungu anakuondokea. Wanakuletea roho ya ukaidi, kukuonyesha ya kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Bwana akusaidie sana, akutetee na akujaze wema wake, akupiganie vita zako zote, akujaze na hekima na maarifa, ukae ndani ya Kristo na umtafute Mungu kwa bidii, maana maandiko inasema ya kwamba nitafuteni nami nitapatikana. Naye Bwana Yesu akasema atatuonyesha mambo makubwa na ya ajabu, hata mengine hatuyajui. Nao siku hizi za mwisho Bwana atamwaga Roho wake Mtakatifu, nao vijana watatabiri, wazee wataota ndoto, wamama watamtumikia Mungu, maana Roho Mtakatifu wa Mungu atajazwa ndani ya mioyo yao, watu wamtumikie Mungu kwa furaha na kwa ukarimu. Mungu wetu akubariki sana. Mungu wetu akupatie neema na nguvu mpya unapoamua kumtumikia Kristo katika Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mtazamaji wetu, Mungu akubariki na akupatie neema. Amen.